Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Juma hili mkutano wa viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, mkutano wao wa 20 ambao ulicheleweshwa, ambao ulipaswa kufanyika mwaka jana wa 2018, umefanyika kule jijini Arusha katika ule ukumbi wa kimataifa wa mikutano AICC. Mkutano huu umefanyika Ijumaa, lakini awali ulipaswa kufanyika tarehe 30 ya mwezi Novemba mwaka 2018, lakini kutokana na Burundi kutotuma mwakilishi, akidi haikuwa imetimia, hivyo mkutano wenyewe haukufanyika. Leo tutajikita kuangazia mkutano huu ambao umefanyika na kile ambacho kimeazimiwa na viongozi hawa. Nayekualika naitwa Nurdin Selemani. Tumemwalika Profesa Mwesiga Baregu, yeye ni mchambuzi wa masuala ya siasa pamoja na utatuzi wa migogoro. Karibu sana Profesa.
Asante sana Nurdin.
Lakini pembeni yake yupo Dr. Bohela Lunogelo, yeye pia ni mchambuzi wa masuala ya kiuchumi. Karibu sana Dokta.
Asante Nurdin.
Kwema.
Kwema kabisa.
Mkutano ambao umechelewa, Novemba 30 ulipangwa, haukufanyika. Mara pili ilibidi ufanyike Disemba 27, lakini pia haukufanyika. Burundi wao ndo wanaonekana kama sio watu ambao wanaonyesha uwajibikaji wa moja kwa moja. Lakini pia jambo jingine ni mgogoro ambao upo ndani ya nchi ya Burundi, ambayo jumuiya yenyewe inasema inahitaji muda zaidi kuendelea kusuluhisha. Burundi wanatoa picha gani ya wao wanachama wao ndani ya jumuiya hii ya Afrika Mashariki?
Asante sana Nurdin. Kwanza labda niseme kwamba ni vizuri na tunashukuru kuwapongeza kwamba mkutano ambao ulikuwa ufanyike na ukashindikana mara mbili umekuja kufanyika mara ya tatu. Sasa pamoja na matatizo ya Burundi, na tutayazungumzia kidogo, inaonyesha kidogo kwamba ile taswira ya umoja wenyewe wa Afrika Mashariki kidogo inaleta wasiwasi. Sio tu kwamba ni mwenendo wa Burundi, lakini Afrika Mashariki yenyewe katika mwenendo wake, katika mashirikiano na mambo mengine ambayo tutazungumzia hapa, inaelekea kuna ulegevu wa namna fulani, na ukiniuliza mimi ni ulegevu ambao wakati mwingine napata wasiwasi kwamba kwa sababu sasa hivi umoja huu ulikuja baada ya ule utangulizi wake kuvurugika na mpaka kuvunjika mwaka 77.
Kunje.
Sasa leo hii miaka 20 baadaye, ukiniuliza mimi katika mtazamo wa kimigogoro inavyokuwa, inavyoanza na kukua, kuna viashiria kwamba labda tunaweza kuwa tunaelekea kule tulikokuwa mwaka 77. Kwa hivyo kutokuwepo kwa Burundi pamoja na mivutano iliyo kati ya Burundi na Rwanda, pamoja na mivutano iliyo kati ya Rwanda na Uganda, pamoja na vitu vingine vimetokea katika mipaka yetu sisi huku Tanzania na Kenya, mpaka mnatafutana na mnafukuzana na ng'ombe wa Masai wa huku na wa Masai wa kule. Ni viashiria kwamba, alafu vile vile kule kushindwa kufikia lengo letu la jumuiya
Umoja wa kifedha.
Shirikisho. Shirikisho.
la shirikisho la Afrika Mashariki. Sijui kama wengi wanalifahamu hili, lakini lengo lilikuwa ni shirikisho, federation. Lakini humu katikati yamefanyika maamuzi na maazimio yakapitishwa kwamba tumeacha mambo ya federation, tunakwenda confederation. Confederation ina nguvu kidogo kuliko federation. Kwa hivyo kuna viashiria vinavyoelekea kwamba tulikofikiria tunakwenda huko kwenye umoja wa ukaribu sana na kupata mamlaka ama labda moja ambayo inaamua mambo fulani kwa pamoja alafu yanatekelezwa, ni kama tunatoka kule tunarudi nyuma kuelekea kwenye mamlaka za kila nchi kuwa nguvu zaidi, kuwa na nguvu zaidi kuliko mamlaka ya pamoja.
Jumuiya pamoja.
Hilo linanipa wasiwasi, na mategemeo yangu ni kwamba Litaonekana katika vikao kama hivi, na kwamba litazungumzwa na litakubalika kwamba kweli kuna tatizo na tatizo linahitaji angalau suluhu, lakini angalau tulizungumzie na tulikubali kwamba lipo, tusiwe ambayo wazungu wanasema in denial.
Suluhu.
Tatizo unalo lakini hutaki kukubali kwamba lipo.
Hutaki kukubaliana nalo.
Kwa hivyo katika tamko lao la mwisho wa kikao hiki kwa mfano, hakuna chochote kuhusu hilo. Hamna yani kuzungumzia kwamba kuna matatizo ya kisiasa, kuna chochote cha kisiasa. Yote nazungumzia masuala ya kiuchumi na yenyewe yanavyozungumzwa na hata yalivyo, nitazungumza zaidi kidogo, lakini inanipa wasiwasi kwamba hatujakaa vizuri.
Yeah. Dokta, tarehe 7 mwezi wa 7 2000 ndipo ambapo tulirejea tena katika Jumuiya ya Afrika Mashariki mara baada ya ile 67 mpaka 77 kufa. Kuna maneno mengi zaidi ya hiyo, lakini kurejea walirejea wale wale watatu ambao walikuwepo tangu mwanzoni. Leo tunazungumzia jumuiya yenye watu 6 ambayo awali watu walisema kwamba kutokana na wingi wa watu manake idadi ya watu itakuwa kubwa, kwa hiyo biashara miongoni mwa wana jumuiya nayo pia itatanuka. Lakini mwenyekiti wa mpya wa EAC Paul Kagame, rais wa Rwanda, yanasema bado anataka kuona ushirikiano zaidi kwenye masuala ya biashara, miundombinu, viwanda na usalama. Biashara tumeishindwa katika kiwango ambacho kingeondoa labda hii vikwazo na kadhia miongoni mwetu.
Nurdin, labda tujikumbushe tu labda vitu viwili kwanza. Cha kwanza ni kuhusiana na umoja huu ulipoundwa, ulipofufuliwa, ni vitu gani ambavyo vilifanywa, jaribu kufanya tofauti na ule wa mwanzo. Ni vitu viwili kwanza. Cha kwanza ni jinsi ya kufanya maamuzi ya pamoja na utekelezaji wake. Kwa hiyo ilikuwa ni tofauti kwamba wakati ule wa mwanzo utekelezaji ulikuwa ni joint. Yaani kwa mkiamua kitu basi hela zote mnaweka kwenye fungu moja alafu mnatekeleza. Huu sasa walibadilisha wakasema hapana, tuamue tukubaliane, tuwe na maono ya kitu kimoja. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tutengeneze kwa mfano mikakati ya kuboresha mabarabara, reli, kuboresha miundombinu ya umeme. Na tukishakuwa na hiyo master plan, plan ambayo ni ya kimkakati wa jumuiya yote, sasa kila nchi itekeleze.
Itekeleze kivyake.
Kwa hiyo wanapokutana wanakutana tu kuuliza mwenzetu, tuliambia bwana ujenge reli ya standard gauge, umefikia wapi? Unanielewa? Sasa hiyo neno wananchi wengi huwa hawaelewi. Ndio maana wakati ule Kenya na Uganda walipokubaliana kuanza ile standard gauge ya kwao, wakasema wanajitenga. Ni kwa vile hawaelewi kwamba ndio ilivyokubaliwa kwamba wote tuboreshe tuwe na standard gauge, lakini kila mtu atafute. Kwa hiyo Tanzania na Rwanda wenyewe ndio hii reli ya kati ya kwetu, alafu Uganda na Kenya wenyewe ile ya kutoka Mombasa kwenda Uganda. Kwa hiyo hapo unapochelewesha unakuwa sasa wewe ndio unaulizwa na wenzako. Kwa hiyo kwa maana hiyo mnapo vikao vya wakuu wa nchi vinapoahirishwa, ndio wanaahirisha hata kuulizana ile accountability, kuwajibishana, bwana, mbona tulikubaliana ufanye hivi hujafanya. Kwenye masuala ya biashara na kwenye hivyo hivyo tulikubaliana kwamba tuunde umoja wa kibiashara na ambao unakuwa hauna vikwazo. Unajua mnakubaliana mnasema ni umoja wa kiforodha, lakini bado kunakuwa na wanasema non tariff barriers, vikwazo ambavyo sio vya kiushuru. Kwamba wewe unajua kabisa ushuru umelipia, lakini ukiingia mpakani kwa mwenzio anaanza kukuuliza fire extinguisher iko wapi? Sasa wewe kumbe Kenya kule fire extinguisher kwa gari ndogo kama haitaki kuwepo. Sasa unaingia Tanzania unaulizwa, au unaingia Kenya wewe umezoea kwamba biashara yako labda kama ni kwa mfano ilitokea kwenye konyagi, konyagi zetu ziko kwa packet za CC kiasi fulani, kumbe kule na mmekubaliana kwamba bidhaa yote ambayo imeidhinishwa na TBS basi na KBS itakia ikubaliane. Sasa kumbe upande wa KBS wenyewe wanasema kama ni konyagi packaging yao iwe CC kiasi fulani. Tanzania konyagi yetu iko kwenye CC, unafika kule unakataliwa konyagi yako, huwezi kuiuza kwamba umekiuka vile viwango ambavyo wenyewe wameweka. Kwa hiyo ndio wanasema ni vikwazo ambavyo sio vya vya kiushuru. Sasa hiyo yote kwa mfano kwenye kuhakikisha kwamba isitegemee sana wakuu wa kisiasa, iliunda mabaraza ya biashara, baraza la biashara la Afrika Mashariki na kamati mbalimbali kwa kila nchi kwamba iwe na ripoti. Sasa ikiripoti, nani wa kuamua? Wa kuamua ni baraza ya pamoja la Afrika la mawaziri wa Afrika Mashariki, bunge la Afrika na marais wenyewe. Sasa unapoahirisha vile vikao, inamaanisha yale zile mambo ambayo yatakaa yafikishwe kwao ili wayakemee kwa pamoja, na yenyewe inaahirishwa. Kwa hiyo kama ni biashara zinazidi kuzorota. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba pamoja na kwamba waliweka mfumo ambao mashirikiano ya watu yataendelea hata kama marais hawakutani, lakini sasa wasipokutana, kama kuna matatizo ya utekelezaji vile ambavyo tumeamua kwa pamoja, ni kwamba anakuwa hamna refari. Mwisho wa siku mnaanza kupigana tu ngumi wananchi, maana sasa hakuna refari. Ndio hatari yake. Lakini mfumo huu mpya, kwa maoni yangu ni kwamba hata marais hata kama hawakutani, vitu vitaendelea kutekelezwa tu, vitaendelea kutekelezwa. Na kitachokwaza ni kwamba mnapokorofishana kidogo inakuwa hakuna mtu wa kuamlia. Lakini vile vile kwenye swala la upanuaji wa jumuiya yenyewe ndio cha pili ambacho kiliwekwa kama kanuni. Kanuni ya kuingiza mwanachama mpya ni wazi kabisa kwamba lazima uwe una historia, hauna historia ya mgogoro ndani ya nchi, unafuata demokrasia, unaheshimu.
Paka
Sasa mimi nilishangaa kidogo, kwa mfano Prof, walipoingiza nchi kama Sudani Kusini, ambapo unakuta kabisa bado ilikuwa ndio inajiweka vizuri, haijakaa vizuri, unaingiza.
Sudan Kusini.
Sasa hapa sijui walisahau vile vipengele au hata Burundi yenyewe tuseme ukweli. Maana kuto kuwepo kwa Burundi ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki haizuii lengo kuu la jumuiya ndani ya Afrika Mashariki ya kuwa na biashara na hizi nchi. Kwa hiyo ilikuwa hamna sababu sana ya kuharakisha kuingiza nchi ambazo zenyewe bado hazijajiweka vizuri kwa maana ya demokrasia na usalama wa raia. Lakini kimsingi ni kwamba pamoja na kuto kuhudhuria kwa Burundi, bado lengo kuu la biashara kati ya Tanzania na Kenya na Uganda na bado inaendelea. Yaani mashirikiano ya kiwananchi kwa chini. Maana lengo hapa ni kumsaidia wananchi. Vitu bado vinaendelea, ndio uzuri wake tuseme, kulinganisha na ule mfumo wa zamani.
Na sio okay.
Kwa hiyo mimi huwa siogopi sana kwamba kuna siku itakuja ibomoke, labda ilifikie sijui labda wenyewe wakuu wakikaa labda wapigane ngumi. Lakini kama ni kuahirisha tu, ni kwamba bado vimeundwa vyombo vingi tu vya kusaidia migogoro pamoja na ile bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Okay.
Kingine ambacho pengine huwa naona kinanipa wasiwasi kidogo ni ile ucheleweshaji wa michango. Kwa hiyo utakuwa na mipango mingine ile secretariat ili ifanye kazi inahitaji nchi zile zile zimechangia. Sasa na chenyewe hicho labda nchi zikiacha kabisa kuchangia inakuwa kama ni njia moja wapo ya kutaka kubomoa. Sasa hiyo nadhani ndio ni hatari zaidi kuliko ni ya wakuu wa nchi kuto kukaa.
Hiyo ndo hatarishi na mapato
Lakini usipochangia maana ile secretariat itashindwa kufanya kazi. Alafu mambo yake.
na kwenye hiyo inaonyesha kwamba nchi nyingi hazifanyi vizuri, Tanzania nao tukiwa katika kundi hilo. Profesa Baregu, wewe ni mtaalamu wa utatuzi wa migogoro. Burundi ipo katika mgogoro, Sudan Kusini ipo kwenye mgogoro, lakini jumuiya na viongozi wake wanaangalia zaidi mgogoro wa Burundi, na ule wa Sudan ni kama umesahaulika hivi, na umesababisha hata rais mwenyewe wa Sudan Mayardit Salva Kiir haonekani kwenye vikao, ukiondoa vikao vichache tu vile vya mwanzoni ambapo walipata wanachama. Burundi ni kama rais mwenyewe ameipa kisogo EAC, mara chache sana anawakilishwa tu na makamu wake wa kwanza wa rais. Unahisi kwamba tunafanya vyema katika kutimiza hayo majukumu ya kuhakikisha ukanda wetu kwanza unakuwa na ustawi wa amani na hiyo demokrasia yenyewe, tukilenga hawa wenzetu waliopo kwenye migogoro?
Kwanza mimi nilivyosema kwamba kama kuna tatizo, kwamba hatua ya kwanza ni wale wenye tatizo kulikubali kwamba kuna tatizo hapa. Na hatua ya pili mkakubaliana kwamba kila mmoja ana utashi wa kisiasa katika mambo haya yetu ya kwetu wa kulikabili tatizo hili. Lakini la tatu kwamba lazima mzungumze. Mlizungumze katika kutafuta maridhiano, ni njia gani na mbinu gani mzitumie ili kuweza kukabiliana na hali hiyo ambayo hakuna anayekubaliana Kwamba iendelee kama ilivyo. Sasa mimi nilivyosema mapema awali ni kwamba inaelekea ule utashi wa kisiasa na labda niueleze kidogo hii mipango tulionayo hii, Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya nchi za Afrika Kusini, Magharibi, zote zinategemewa kwamba lengo ni moja, kutuelekeza kwenye umoja wa nchi za Kiafrika. Na wakati wote na niseme Dr. Lunogelo alivyosema kwamba kuna sehemu mbili katika nchi zetu za Kiafrika watu tumegawanyika. Kuna wale wenye malengo makubwa ya kisiasa ambayo yanajumuisha kina Kwame Nkrumah, Mwalimu Julius Nyerere. Maanake Julius Nyerere kwa mfano katika hotuba yake kabla miaka michache tu kabla hajafariki alijirejea yeye mwenyewe katika maisha yake akasema tumekosea kwamba tumechukua ili swala la kuungana na umoja wa Afrika tumelichukua kirahisi rahisi, jepesi jepesi, kwamba kama Waafrika hatufikirii kuungana na tukawa nguvu moja, tusifikirie kama tuna mustakabali huko mbele ya safari. Without unity there is no future for Africa. Ndio maneno ya Mwalimu Nyerere. Sasa kuna upande wa pili ambao nadhani kama Dr. Lunogelo kidogo kwamba mambo biashara, tukubaliane tuunde vyombo na taratibu na taasisi za kuweza kuendelea mambo haya ya kibiashara, lakini sio lazima kwamba hawa wakuu wa nchi wawepo, lakini hilo ndio linatukwamisha kwa sababu matokeo yake ni kwamba katika masuala yetu ya kibiashara tunakwama katika kiuchumi, maanake biashara uchumi ni zaidi ya biashara. Na utakumbuka katika hii tamko lao la mwisho wanazungumzia mambo ambayo tunayajua huko nyuma safari. Mwaka 2011 nadhani nimefuatilia kwamba tulikubaliana kabisa kwamba uwepo mkakati wa pamoja wa viwanda katika Afrika Mashariki. Sasa karibu miaka 10 imepita, ulikubalika, ukawekwa kwenye kabati, ukasahaulika. Leo kwenye statement hii iliyotoka wanazungumzia viwanda vya kuunda magari kwa pamoja katika Afrika Mashariki, tunazungumzia viwanda vingine, lakini kumbuka tulikuwa na Kampala Agreement huko nyuma ambayo ilikuwa tumeanza mgawanyo wa viwanda, kwamba kama Tanzania sasa hivi mna mchuchuma na nini na nini, wenzetu hawana chuma, chote kitengenezwe Tanzania ili kiweze kusambazwa katika Afrika Mashariki.
Viwanda kusambazwa.
Hayo yote yamefunikwa leo kwa sababu ya biashara. Biashara kati ya nchi zetu hizi haiwezekani kukua kwa sababu hatuna uwezo wa kuzalisha mali. Inakuwa ni biashara ya kufanya kati yetu na mimi sisi Kenya, Uganda, lakini bidhaa ni ya China, bidhaa ni ya Marekani, wanaozalisha, unaona, ya India.
Ya India.
Sasa hii ni biashara gani? Tunasema biashara yenye misingi katika uzalishaji, uzalishaji ambao ni lazima sisi tuujengee mkakati wa pamoja, kugawana, kusema wewe bwana, uwezo wako ulionao unaweza ukazalisha bidhaa kadhaa, alafu kwa gharama ndogo zaidi kuliko mimi ningejaribu kuzalisha hicho.
Kuzalisha.
Mazungumzo ya kina na upana wa namna hiyo hayapo tena. Tunazungumza hiyo non tariff barriers ulizozungumza kwamba nani, swali kubwa ambalo tunashindwa kuliangalia na kulikabili ni hilo. Tutazungumzia umoja wa kiuchumi, wa kiuzalishaji au ni umoja wa kibiashara za bidhaa za watu wengine. Hilo mimi nadhani ndio tatizo ambalo mpaka sasa
Lipo kubwa.
naam,
Tulimsikia mwenyekiti wa baraza la wafanyabiashara wa EAC Nicholas Nesbat, naye jana alizungumza. Jana alia sana na vikwazo vya kwenye mipaka.
kwenye mpaka.
Kweli tunaweza tukatoka hapo kwa sababu ulitolea ule mfano baadhi ya bidhaa labda za vinywaji katika nchi hii kuna utaratibu kwenda huku, lakini bado kumekuwa na hiyo shida. Hili linawezekana likamalizwa na hatimaye biashara ambayo tunaifanya iwe smooth baina ya nchi wanachama.
Nurdin, nadhani vitu vingine vinataka kama Profesa alivyosema, Mwongozo ambao unaonyesha utashi wa kisiasa na kukemea. Ndio maana anasema pengine vitu cha muhimu zaidi hasa wakuu wa nchi wanapokutana wakipokea zile taarifa kwamba kumbe kuna unyanyasaji upande huu, ukienda kule ananyanyasa, na upande ule hata wanajua anachumia kipengele kadogo ka sheria anataka kulipiza kwa vile alisikia wafanyabiashara yake upande ule walinyanyaswa. Kwa hiyo inakuwa kama vile mchezo wa kitoto hivi.
Mnategeana tegeana.
Kwa pamoja na kwamba ile vision kama nchi wakuu wameshaiwekea, lakini huku chini wale watendaji wa serikalini ni binadamu tu, akisikia mwenzao, raia mwenzao walienda kule akanyanyaswa hivi, sasa basi na nyie ngoja wakija. Kwa hiyo lakini hamna mahali popote ambapo anaweza akachukua kipengele kadogo ambapo kalisauliwa kurekebisha akakatumia huko kukomoa tu mfanyabiashara. Kwa hiyo nadhani pengine kule kukutana, athari kubwa ya kutokukutana kwa viongozi ni hiyo kwamba wanakosa, tunakosa watu wa kukemea ili mambo yaende vizuri. Maana unasema ile pamoja na kwamba kuna baraza la biashara la Afrika Mashariki na wanakamati kila nchi ambayo ina ripoti, ikitokea malalamiko wanaandika, mwisho wa nadhani kila baada ya miezi 6 wanatoa taarifa wafanyabiashara walionewa kwenye, walinyanyaswa kwenye hiki. Sasa itakiwa ifike kwenye ngazi za juu ili ngazi za juu zikemee. Maana wenyewe sio serikali, I mean wale ni vyombo vya kibiashara lakini sio serikali.
Yeah.
Kwa hiyo lazima ziende kwenye hizi serikali tatu. Lakini hata zikienda kwenye ile jumuiya ya bunge la Afrika Mashariki, nadhani ndio mapungufu mengine ambayo sijui tufanyeje tuwarekebisha, labda profesa atasema kwamba lile bunge linaweza likakaa na lenyewe likatoa maamuzi, likakemea kuhusu kitu fulani. Lakini ili yale maamuzi yawe na mashiko, lazima kila bunge ndani liyakubali na kudomesticate, anasema yani kulikubali, kuiwekea taratibu za kindani sasa. Sasa wale wakichelewa kukaa au ile mzunguko wa ratiba yao ikichelewa kuingia kwenye mzunguko wa bunge la Tanzania au la Kenya, ile issue bado itabakia tu limekemewa katika jumuiya ya bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini ndani hujatungia sheria ambayo inakataza hicho kitu kisiendelee kufanyika.
Lakini ndani hazijapata baraka.
Kwa hiyo utakuta kwamba na yenyewe kuna haja kama maeneo ya kuboresha, ile ikiboreshwa mahusiano kati ya bunge la Afrika Mashariki na mabunge yetu, pengine ingeweza kweli jumuiya kujiendesha yenyewe bila kutegemea personality au hulka za marais wetu. Na nadhani kama katika sehemu za kurekebisha ni hiyo, mabunge yetu na bunge la Afrika Mashariki lishirikiane na hizo bunge zetu, basi hata kama wakuu wasipokutana, si tutaendelea tu. Maana lengo kuu ni hilo, kama profesa, tuzalishe mali na tufanye biashara, wananchi wetu wanufaike na hizo biashara. Na ilikuwa ndio hasa ilikuwa walivyoliunda wakati ule, ilikuwa ili tusirudie matatizo ya wakati ule kwamba marais wasipokutana basi kila kitu kina paralyze, kinakufa ganzi.
Makosa kimesimama. Profesa Baregu, jambo jingine ambalo limetajwa ni kwamba wanasema sasa wanatengeneza jopo la wataalamu wa sheria ambao katika mkutano wa 21 wataleta ripoti kuhusiana na shirikisho la kisiasa, yale ambayo mengine naona bado wanaendelea kukwama kwama na nini, mara sio sarafu moja na nini, lakini sasa wanaamua kutaka kuja na shirikisho la kisiasa. Linaweza likawa na matunda yoyote
Mimi labda nadhani na Dr. Lunogelo tuelewane vizuri kwenye hili swala. Yeye anazungumzia kwamba kuna hawa kiufundi wataalamu ambao wanahangaika na haya mambo, wakati mwingine wanakosa wa kukemewa. Hilo swali hilo ndio tatizo. Mimi tatizo langu ni kwamba viongozi wakuu hivi kweli wana utashi wa kisiasa kwamba tunataka tuelekee kule? Nimezungumzia swala la nani, la federation la nani
kutoka jumuiya kwenda shirikisho.
kwenda shirikisho. Ndani ya maamuzi yaliyofanyika ndani bila hata kututangazia kwamba walishatoka kwenye shirikisho kamili, wanataka shirikisho kidogo, federation, wameshafanya maamuzi hayo. Sasa mimi nalosema kwamba sisi kura za maoni zilifanyika kati ya nchi zetu zote na ikaonekana, mimi nadhani kwenye zoezi kulikuwa na unafiki wa namna fulani. Kwa mfano, katika kuuliza Watanzania waliongoza katika kutaka shirikisho lakini katika Kutaka unataka shirikisho lini? Tanzania ikawa ni ya mwisho kwamba twende polepole, lakini ndio walipenda sana. Sasa hii haionekani kama unapenda sana, unakwenda kuchumbia, wanasema uwe naye kesho, unasema hapana, bado na mimi niletee mwezi ujao.
Wamependa, lakini twende polepole.
Sasa hii ikawa kuna unafiki ndani ya uongozi wa juu na hawakubali. Kwa mfano leo mwenyekiti alikuwa ni Yoweri Museveni.
Museveni
Yoweri Museveni ndani ya nani ya summit kuna vitu fulani anavisimamia ikiwemo hilo la federation. Yoweri Museveni yenyewe ana ugomvi na Kagame. Tunavyozungumza sasa hivi, mara uko wazi, mara uko kimya kimya, lakini mvutano upo, wote tunaujua. Tatizo ni kushindwa kuwa wa kweli na kuambizana wa ukweli, pamoja na Burundi vile vile. Na alafu kuambizana ukweli, lakini mnaweza kuambizana kama kweli mna lengo hili moja.
moja.
Kwa sababu unawezekana hata kwenye biashara tumekubaliana kwamba biashara iende vizuri na kila nani mipaka isizuie biashara, lakini huku nyuma unawaambia watu wako bwana, mambo lazima muangalie, lazima tuwe wazalendo. Wazalendo ikimaanisha kwamba uwazibe wenzako unakoweza kule.
Upande mwingine.
Sasa mkifanya hivyo, angalia nani Ulaya. Ulaya Waingereza wameamua kujitoa. Na mimi sijui kama Waingereza walifikiri kwamba itavunjika Ulaya kwa sababu wao wametoka. Kwa sababu wao wenyewe walikuja kuungana baada ya Ulaya kukaa pamoja kwa karibu miaka 10. Ndio Uingereza wakaja kuingia.
Wakajiunga.
Na sasa ndio wamekuja kutoka na bado haijalegea. Lakini kitu kimoja kinaiweka pamoja ni utashi wa kisiasa. Na mimi katika study zangu, katika kufuatilia mambo, nigundua kwamba kinachoweka pamoja Ulaya na Mashariki katika umoja wa Ulaya sio biashara, ni security, usalama, ulinzi na usalama. Wakihakikisha kwamba wao vitishio vyao vinafanana. Kwa hivyo ili mmoja wao waendelee kuwepo ni lazima waunganishe nguvu, wajilinde kwa pamoja.
Kwa hiyo NATO ndio binding force.
Ndio, yani binding force. Sasa tatizo la NATO of course yuko Marekani. Lakini nikueleze kwamba Marekani ikiwavuruga vuruga sana, unaweza ukajikuta wanajitia nje ya NATO, lakini watajitiaje na Marekani itawaruhusu? Sasa hiyo inakuwa ni mambo mengine.
Ngine
Tatizo letu huku hatujaweza kung'amua kwamba utashi wa kisiasa lazima kitu gani kituweke pamoja.
Kitu gani kitu
Ni tishio gani ambalo tukiliona vizuri kama tunavyoona hii mambo ya utandawazi na nini. Tukiliona na kuliangalia vizuri, ni lazima njia peke yake iliyopo ni kuungana kwa pamoja. Kwa hivyo sio kila mmoja kwenda kujificha huku, mara ng'ombe wa huyu wasivuke, mara nini. Lengo kubwa tunalipata wapi na ile nguvu ya kukaa pamoja tunaipata wapi? Halijafanyika hilo. Na ulivyozungumza ukasema kwamba ili yani sasa hivi jumuiya ilivyokuja kuanzishwa wakati huu walijaribu kupunguza nguvu za za juu.
Za juu pale.
Sasa kule kupunguza nguvu za juu ndio vile vile kupunguza utashi wa kisiasa kwa pamoja.
Wakati wetu umetukimbia sana. Kwa maneno machache mno, Dr. Lunogelo, tutakwenda ama tutakwama?
Mimi nadhani katika vitu ambavyo utanisahisha sana nani mwishoni kwa vile nani, katika vitu ambavyo huwa naona kwamba kuna haja ya kutilia mkazo ni kwanza kuwapa nguvu ya elimu wananchi kujua haki zao ndani ya hii Jumuiya ya Afrika Mashariki ni nini.
Hapana, wewe tusaishane.
Na nani huwa kuna mapungufu. Kwa hiyo utaona hata kwenye kampeni za wabunge wetu hutasikia mbunge yote anapogombea anaingilia mambo ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo ni kama vile bado hatujagundua ni nini tunakitaka ndani ya Afrika Mashariki. Lakini viko vitu vingi vizuri tu ambavyo viongozi wetu walishaviainisha. Lakini vile vitu kama haviji chini na watu wakaelewa, ili na wenyewe wadai haki, Hata kwenye mabunge yetu wao wanaongelea hivyo. Maana utaona vitu vya Jumuiya ya Afrika Mashariki inaongelea katika ile bunge tu la Afrika Mashariki. Lakini kwenye mabunge yetu moja moja
Hakuna mtu ambaye anahusika na
sio agenda, unanielewa? Kwa hiyo nadhani hii inapunguza kidogo kasi na kuhakikisha kwamba tunawajibishana na kuhakikisha kwamba tunawajibisha viongozi wetu wa ngazi za juu kwamba mbona tumekubaliana hivi na nyinyi mnatupeleka hivi. Lakini kimsingi hapa tulipo tuendelee tu kuombea, maana kuna vitu vizuri tu ndani ya Afrika Mashariki ambavyo tunasaidiana na kwenye elimu, kwenye masuala ya biashara na Tanzania kwa mfano yenyewe katika miaka ya karibuni ilipindua kutoka kwenye urari wa kibiashara. Sasa sisi ndio tunafaidi zaidi ndani ya ule ushirikiano wetu wa kibiashara kuliko ni mwanzo. Kwa hiyo ambayo ni maendeleo mazuri.
Okay.
Kwa hiyo mimi naombea tu Mungu kwamba awape busara viongozi wetu, waongeze utashi wa kisiasa kuzidi kutuweka pamoja kama jumuiya.
Mambo yaweze kwenda wa kisiasa. Naam, tumekuwa sote katika Mizani ya Wiki hii leo. Nimekuwa naye Profesa Mwesiga Baregu, yeye ni mtaalamu na mchambuzi wa masuala ya kisiasa pamoja na utatuzi wa migogoro, lakini pia nimekuwa naye Bohela Lunogelo, dokta huyu yeye ni mtaalamu wa masuala ya kiuchumi. Imekuwa ni fahari kuwa nanyi hii leo. Naam, kwa niaba ya mwandaji wa kipindi hiki Jamal Hashim, ndio tunafikia tamati ya Mizani ya Wiki kwa juma hili. Naitwa Nurdin Selemani, kwa heri kwa leo.